Tuangazie habari ya tanzia sasa ambapo watu 6 wameaga dunia huku wengine 46 wakipata majeraha baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugongana na trela katika eneo la Tunnel kwenye barabara ya Londiani Muhoroni mapema leo. Haya yanajiri huku familia za waathiriwa walioaga kwenye ajali nyingine iliyohusisha basi la Greenline na matatu wakianza kuwatambua wapendwa wao katika hifadhi ya hospitali ya rufaa ya Naivasha. Mwanahabari wetu Lennox Sengre na taarifa zaidi.
Ni taswira ya kutisha kutoka eneo la tukio inayoonyesha magofu ya basi la kampuni ya Uwezo Sacco kufuatia ajali mbaya ya Jumanne asubuhi iliyohusisha basi hilo na trela katika eneo la Tunnel, kaunti ya Kericho, kwenye barabara ya Londiani Fort Ternan, ambapo watu 6 walipoteza maisha yao. Rosemary Adeke ni miongoni mwa manusura wa ajali hiyo. Anasema ajali hiyo iligharimu maisha ya baadhi ya watu wa familia yake.
Another driver akachukua. So huyo driver alikuwa anaendesha gari mbio, akifika kwa bump aweza akapunguza speed, alikuwa anaenda tu ana concentrate kwa simu, ana chill. So mbele yake kulikuwa na lori ilikuwa inakuja, na hiyo lori ilikuwa imebeba mzigo. But huyu driver mwenye alikuwa ametubeba hakuwa on the right hand yake.
Sisi tuliingia nyuma ya hiyo trailer ambapo watu wakaanza kutoka na kwa kutumia njia kupitia dirisha. Juu hapo wenye walikuwa hapo mahali driver anakaa, si kama wako hai.
Kwa mujibu wa polisi, abiria watano pamoja na dereva wa basi walifariki papo hapo, huku abiria wengine 46 wakipata majeraha mabaya.
So far we have 21 here and 5 of them are critically injured. Others have some cuts which are manageable. So our medical team are inside, in fact, trying to attend to them, and it's like some of them will be referred out of the county referral hospital.
Basi hilo lilikuwa likisafiri kutoka Nairobi kuelekea Busia wakati wa ajali. Hayo yanajiri huku familia za waathiriwa waliofariki katika ajali iliyohusisha basi la Greenland na matatu wakianza zoezi la kutambua miili ya wapendwa wao.
Madereva wachunguzwe sana, kwa sababu mimi ninalia tu kwa sababu mjukuu wangu amepotea kwa ajili ya uendeshaji mbaya wa gari.
Kwa nini hapa Naivasha tu peke yake Naivasha? Watu wamekufa hapa Naivasha. Sidhani kama yeye mwenyewe amekuja kwa police station akaangalia magari zenye zimefanya ajali hapa Naivasha tu peke yake.
Familia na manusura zinasema hali imezorota zaidi kutokana na magari ya uchukuzi wa umma yasiyo katika hali nzuri kuendelea kuwa barabarani haswa nyakati za usiku. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Shukran sana Lennox Sengre kwa taarifa hiyo. Na sasa nipate pumziko lingine fupi, nikirudi Hassan Juma atakuja kukueleza Liam Rosenior ni nani na atakuwa anaelekea wapi katika nyugani pale. Siende mbali mtazamaji.